Zitakuwa bayana siri.
Mwenye kudhulumu asidhulumu, huko utakuwa umemnusuru. Acha bwana kudhulumu, hiyo ni dhulma. Acha kumwaga damu, acha kuua. Dhambi ya kuua ni kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakemea hayo yote ndani ya maandiko matakatifu Qur'an, aliposema dhahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas, ufisadi, dhulma, umwagaji damu, ukatili, mmomonyoko wa maadili umeenea bara, pwani. Mmomonyoko wa maadili, dhulma imeenea, lakini dhulma haifanywi na watu wengine, inafanywa na sisi wenyewe binadamu. Binadamu leo wamekuwa hawana hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo binadamu anaomba akutane na mnyama mkali mwenye kujeruhi kuliko kukutana na binadamu mwenzie. Hapa tulipofikia, ulimwengu ambao umeondoka hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Binadamu anaweza akamkimbia simba akapanda hata juu ya mti, lakini binadamu mwenzako utamkimbia vipi? Hofu ya Allah imeondoka, na ikiondoka hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mahala pake anakaa shetani, na shetani siku zote yaamuru bil fahsha, anaamrisha mambo mabaya. Tutayaepuka vipi kama leo hatutoweza kujumuika katika nyumba za ibada kama hizi, tukaweza kukumbushana anasema nini Mwenyezi Mungu, anasema nini Nabii Muhammad kuhusiana na mambo muhimu katika dini yetu na dunia yetu. Anaeleza vipi Mwenyezi Mungu anatutaka waja wake tuwe vipi kwake yeye, na nini Mungu anatukataza sisi tusiwe. Tumeona leo ulimwengu umekuwa mashhuna bil fasad, umesheheni ufisadi, uharibifu, na mbaya zaidi leo damu za sisi wenyewe tunamwagana kama mbuzi, kondoo, kuku na ng'ombe. Watu hawana hofu ya Mungu. Inafika mahala hata tena viongozi wa dini hawana hofu ya Mungu. Tumekaa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumeacha kufanyia kazi maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumeacha kufanyia kazi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambacho kitabu hicho ndio kina habari za wale waliokuwa kabla yetu na wale wa baada yetu. Kila tunapofungua vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, mauaji yamekithiri kila kona. Otherwise kwa imani potofu au roho mbaya, nani atanusuru kizazi hiki kama sio sisi kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumuomba na kujikaribisha kwake Mwenyezi Mungu ili kuhakikisha uovu kama huu unatoweka. Yaqulu Allah Subhanahu wa Ta'ala, min ajli dhalika katabna ala bani Israil man katala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jami'a. Kwa ajili ya haya mauaji yaliyokuwa yametokea zama hizo, kipindi cha Nabii Adam, kuuana watoto wake, Ndio ikaingia sasa kufaradhishwa kwamba yeyote man katala nafsan bighairi nafsi, mwenye kuiua nafsi bila kosa, au fasadin fil ardi, au ukafanyika uharibifu katika ardhi, uharibifu wa aina yoyote ule, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yeyote mwenye kuua nafsi bila kosa au akafanya ufisadi wa aina yoyote ile, fakaannama katala nasa jamia, madhambi yake atahesabiwa mtu huyo ni sawasawa ameua watu wote kwa kuua mtu mmoja tu bila kosa. Lakini pia vile vile waman ahyaha fakaannama ahya nasa jamia, na yeyote mwenye kuihuisha, kuifanya iwe hai, kuinusuru nafsi ambayo pengine ingeweza kuuliwa, kuuawa bila kosa, kwa kuwa ripoti wale wauaji, kuwachunguza na kuwabaini wale watu wabaya, ikawa wewe ndio sababu ya kumnusuru mtu fulani asiuawe, au albino fulani asitekwe na kuuawa, au kadha wa kadha, ukafanya asbabu, sababu ya aina yoyote ya kuzuia kifo cha mtu kisitokee. Na hata wale ndugu zangu madaktari wenye kutibu watu mahospitalini, usifanye lile jambo pengine ni jambo tu la kupokea mshahara. Hapana, ile ni ibada. Ukamtibu mgonjwa akapona, pengine wewe ndio sababu ya kupona kwake, thawabu zako wewe, malipo yako unakuwa kana kwamba umehuisha, umefanya nafsi za watu wote kuwa hai kwa ajili ya kupelekea sababu ya wewe kumnusuru mgonjwa mmoja tu. Sasa umewaponyesha, ewe ndugu yangu daktari, wagonjwa wangapi? Ewe ndugu yangu mwenye kujitolea, pengine kuna mtu hohe hahe anaisha, hana jambo, hana kazi, hana bazi, hajui atakula nini, atakunywa nini, atavaa nini, yatima, mjane, wewe ukawa ndio sababu ya kulea kizazi kile, pengine kwa ajili ya njaa, basi mtu yule akafa akangamia, lakini wewe ikawa ndio sababu ya kupelekea maisha yake yakaendelea kwa namna unavyomlea, kwa kumsaidia. Tafsiri yake, wewe malipo yako yanakuwa ni sawasawa na mtu mwenye kuwahuisha watu wote. Japo unaona umefanya lile mama, lakini malipo yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni makubwa. Ndugu zangu, kuna kisa, la budda min al-ibra. Kuna kisa lakini hadithi ya kweli yahitaji mazingatio. Malaya mmoja, malaya aliingia peponi, malaya kwa sababu ya wema mdogo aliofanya kwa sababu ya kuhuisha maisha ya mnyama, mnyama ambaye leo mimi na wewe wala hatuna mpango naye. Mnyama huyu si mwingine ni mbwa, kalbi. Alimkuta mbwa huyu ameinama anakula mchanga wenye majimaji uloloa mchanga, lakini lengo si kula mchanga, lengo ana kiu, anatafuta pale kwenye mchanga uloloa yale maji anywe. Malaya alivua mokasini yake na akainama kwenye maji akachota, akampa mbwa, mpaka mbwa akakata kiu na akamshukuru mbwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa ndiyo sababu ya malaya yule kuingia peponi. Hadhihi ibratu lana jamia, haya ni mazingatio yetu sote. Huyu ni malaya, lakini katenda wema, umalaya ukafutwa. Hili jema la kumkirimu mbwa ikawa ndiyo sababu ya kuingia peponi. Unaonaje ukimkirimu binadamu mwenzio? Unaonaje ukinusuru maisha ya binadamu mwenzio?
Lakini dakhalat imra'atun fi nar, pia kuna mwanamke aliingia motoni biajli qitatin habasatha, kwa ajili ya paka. Paka tu kaondoka kenda zake kutembea kula, kamwacha paka ndani, kamfungia, hajamwachia chakula cha aina yoyote. Mama yule paka kafa, hajamwachia atembee mwenyewe, awe huru, atafute vitambazi vya ardhini, wadudu, ili ajilie. Kamfungia ndani muda wote, kama ni siku moja siku mbili, kamkuta paka kafa bila chakula. Huyu ni paka, ikawa ndio sababu ya mwanamke huyu kuingia motoni. Min ajli dhalika katabna ala bani Israil man qatala nafsan bighairi nafs, kwa ajili hiyo basi ndiyo maana tukawafaradhishia watu wa Bani Israili toka kipindi hicho mpaka leo, yeyote mwenye kuiua nafsi bila kosa, fakaannama au fasadin fil ardhi, au akafanya uharibifu wowote katika ardhi, dhambi zake fakaannama katala nasa jamia, atahesabiwa kana kwamba ameua watu wote. Waman ahyaha fakaannama ahya nasa jamia, na yeyote mwenye kuihui nafsi yoyote kwa kuikinga na madhara, balaa, njaa, maradhi, ukaiponya, ukawagundua wale wenye kufanya ufisadi na wale wauaji wakatili, fakaannama ahya nasa jamia, mtu huyo thawabu na malipo yake mbele ya Mungu atakuwa ni sawasawa amewahui watu wote kwa kutenda wema ule.